Ndugu yangu, je, unajua kwamba vitu vya zamani vina thamani?
Nalipenda sana koti la babu yangu la karne ya 19.
Hewa, leo tunakuletea elimu ya karne ya 20.
Lakini tuko karne ya 21.
Kumbuka, vitu vya zamani vina thamani.
Kama koti la babu yangu.
Koti la babu
alikosi chawa. Elimu ya karne ya 20.
Lakini sambamba na hilo,
elimu ya karne ya 20.
Sambamba na hilo,
elimu ya karne ya 20.
Alikosa ajira.
Sijakusikia mteja.
Ajira.
Sijakusikia mteja.
Haikosi ajira.
Kama ikosi ajira, basi endelea na kusikiliza.
Kama kawaida, utajifunza vitu vya msingi na utavijibia mtihani ukisha vikariri.
Sihitaji kukariri kitu wakati nashinda na simu yenye kila taarifa.
Unataka kuniambia kuwa simu yako inakuzidi akili?
Hapana, mimi ni kichwa.
Kuwa kichwa ni kawazfa.
Enam.
Sambamba na hilo, elimu hii itakusaidia kupata kazi za karne ya 20.
Lakini kazi za karne ya 20 zimeshikiliwa na wazee
ambao watakuachia nafasi muda sio mrefu.
Hakuna kitu kizuri kama kuachiwa nafasi.
Hewa, lakini pia kwa kuwa unasubiri hiyo nafasi ya kazi, muda sio mrefu itapotea kwa kuwa tuko karne ya 21.
Na karne ya 21 kazi nyingi zinafanyika kiteknolojia.
Lakini wewe elimu yako ni ya kianalogia.
Elimu yangu ya analogia ina kawazfa.
Hewa, kwa kuwa wewe ni kichwa cha analogia, utashindwa kabisa kubadilika kuwa kichwa cha teknolojia.
Tumesema kwa pamoja kwamba analogia ina kawazfa.
Kawazfa ambako hakatohitajika karne ya 21.
Kwa elimu yangu ya karne ya 20 nitapewa cheti
ambacho hakitahitajika karne ya 21.
Kwa elimu yangu ya karne ya 20 nitapata nafasi nyingi za kazi
ambazo hazitakuwepo karne ya 21.
Unanivuruga kichwa mteja.
Sambamba na kuvurugwa kichwa, utashindwa kabisa kuona fursa zilizopo karne ya 21 kwa kuwa kichwa chako kimejaa ukungu wa analogia.
Lakini pia kuna shida kwa kuwa kuna mtu wa kumlaumu.
Hakuna kitu kizuri kama kukosea wewe na kumlaumu mtu mwingine.
Kumpa mtu lawama ni kawazfa, Usinikosoe mteja wako mwaminifu.
sio kawazfa. Ah, kumradhi mteja wangu mwaminifu.
Bila mimi usingekuwa hapa.
Uko sawa kabisa, mteja ni mfalme.
Kama mteja ni mfalme, endelea na kusikiliza.
Basi na moja kabisa la mwisho, ukibahatika kupata kawazfa kakuwa mwalimu, utaendelea kufundisha vizazi vya karne ya 22 elimu ya karne ya 20.
Kwa kuwa kufundisha elimu ya karne ya 20 ni kawazfa.
Swadakta. Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15. Asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukiona umuhimu wa kubadilisha fikra, naomba nitafute.